Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.
Jicho la tatu lingependa kuzungumzia chura, werevu na upumbavu wa chura haswa. Mchukue chura, mweke kwenye sufuria lenye maji, kisha uanze kuyachemsha yale maji kwenye gesi au moto. Si kwa sababu umemgeuza kuwa kitoweo, la hasha, ni kwa sababu ya utafiti. Ukifanya hivyo kwa muda utagundua kuwa jinsi maji yale yanavyozidi kuchemka ndivyo yule chura anavyozidi kubadilisha mwili wake sambamba na yale maji moto. Unapoongeza ukali wa moto, chura anazidi kubadilisha mwili na kuhimili maji yale ya moto. Anafanya hivyo kwa heba na tuvu, ni kana kwamba anaselehea kwenye yale maji. Anafurahia bila kuwa na wasiwasi. Mtego wa yule chura ni wakati maji yale yamefikia kiwango cha juu cha joto. Ujanja na werevu wa yule chura unafikia kikomo au ukomo. Maji yanapozidi joto ndipo yule chura anapozinduka, anatanabai, anamaizi kuwa anahitaji kujinasua kwenye sufuria yenye maji moto. Habari mbaya ni kwamba chura yule anashindwa kabisa kuruka. Anashindwa kujinasua kwenye maji moto kwa sababu hana nguvu tena. Alitumia nguvu zote kujibadilisha sambamba na ukali wa moto. Alipohitajika kuruka, alifurahia bila kufahamu athari za muda mrefu wa yale maji moto. Hatimaye kifo chake kinatangazwa. Swali ibuka ni je, nini kilichomuua chura? Bila ya kupepesa ama kuwaza kwa kina, wengi wetu tutajibu kuwa maji moto yalimwangamiza chura. Lakini ukweli mchungu ni kuwa chura alikufa kwa sababu alishindwa kuruka kwenye maji moto licha ya kuwa na uwezo wa kufanya hivyo mwanzoni. Simulizi ya chura yanikumbusha usemi wake Sheikh Shaban Robert. Robert ndiye Shakespeare wa lugha ya shirafu ya Kiswahili Afrika Mashariki. Robert alisema kuwa mabadiliko sio jambo baya, lakini tunapobadilika ni busara kuzingatia mazingira, kwamba sote tunahitaji kubadilika kulingana na hali. Wakati mwingine unapokutana na watu ni muhimu kubadilika kulingana na mtu mwenyewe, ila ni lazima uwe na uhakika wa kufahamu wakati wa kubadilika. Kuna nyakati ambazo tunastahili kukabiliana na hali zile uso kwa macho na kuchukua hatua zifaazo. Lakini wakati huo huo unastahili kufahamu wakati wa kuruka au kupiga hatua. Tunapowaruhusu watu kutudhulumu, wataendelea kufanya hivyo. Ni muhimu kufahamu wakati wa kusema imetosha kudhulumiwa, kisha unaruka, manake usipofanya hivyo utatangaziwa kifo cha chura. Tujifunze kufanya maamuzi ya tija kama tungali na nguvu na uwezo. Hujasikia wenyewe wakisema kuwa mcheza densi mzuri hufahamu wakati wa kuondoka kwenye jukwaa? Huwezi au hawezi akacheza hadi uparo ukamtoka. Hawezi akacheza hadi akaishiwa na nguvu za kuondoka kwenye jukwaa. Ataudhi watu wengi kwa mtindo ule ule wa kucheza, hivyo kuichosha na kuichosha hadhira yake. Kimsingi, simulizi ya chura ni tashhisi muhimu kwa binadamu kufahamu mipaka yake na kuchukua hatua zinazostahili. Ni muhimu kutambua ishara za mabadiliko, lakini pia kufanya maamuzi kunahitaji ujasiri na kujitambua. Utambue thamani yako na mahitaji yako. Huenda ukalazimika kuruka na kuondoka kwenye mahusiano ya kudhulumiwa, ama ndoa, ama ajira, ama urafiki mbovu. Kuondoka kwenye hali inayokukandamiza kunakupa uwezo wa kuyadhibiti maisha yako na wakati ule ule kufungua ukurasa wa fursa mpya maishani. Wakati mwingine huenda ukafunguliwa mlango wa mafanikio, lakini kwa sababu huna jicho la tatu la kutambua mlango huo, ukaendelea kutaabika kwenye maisha ya dhulma. Pengine kitu pekee ulichohitaji ama unahitaji kufanya ni kufanya maamuzi, maamuzi ya kuruka nje ya maji moto, maamuzi ya kuondoka. Baada ya kuyasema hayo yote, jambo moja ni yakini kama kiza na nuru kuwa samaki mkunje angali mbichi na majuto ni mjukuu. Tufanye maamuzi tukiwa tungali na uwezo pamoja na akili razini, tusiangukie laiti ningalijua kama alivyofanya yule chura.
Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.